John Pombe Magufuli was the man widely tipped to win the Tanzania presidential election. He was born on the 29th of October 1959. The same day 56 years later, he would be declared president-elect of the United Republic of Tanzania.
Tutasimamia viwanda.
He gained his doctorate in chemistry at the University of Dar es Salaam in 2009. He has been a member of the parliament under the ruling party since 1995. Magufuli has served as a minister in the current and previous administration and has received numerous awards and authored a number of books and journal articles in the course of his career. Dr. John Magufuli was officially nominated by his party Chama cha Mapinduzi in July this year as a presidential candidate of choice. His running mate was a female politician, Samia Hassan Suluhu. Nicknamed the Bulldozer for driving a program to build roads across the country, Magufuli's campaign promised change and to improve on the pace of progress laid down by the previous CCM government. He has also pledged to end power shortages and to responsibly exploit Tanzania's vast natural gas discoveries. He also promised to focus on fighting corruption, job creation, and also industry.
Eneo ya Pugu pamoja na mfumo wa usambazaji mradi, na mradi huu utakamilika Disemba, na ninaposema Disemba ni Disemba kweli. Mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya kama mko hapa na madasi, nataka mwezi Disemba wakati wanasherehekea Christmas tarehe 25, hawa watu wa maeneo haya niliyoyataja, Kinyerezi, Bunyokwa pamoja na Kifuru, wawe wanakunywa maji yatakayokuwa yamefika hapa. Na kama kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa wizara ya maji wanisikilize, hiyo ni amri yangu mimi John Pombe Joseph Magufuli. Ilala oye! Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu, na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuwapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri.
Umepambana na tsunami na korona ni habari kwetu sasa. Rushwa na ujamani tingatinga ukifungia mafisadi wote sasa. Sema ndio chama langu nimezama mazima. Ndio jiji langu Magoma mazima. Makamu wa rais wangu Mama Samia Halima. Magufuli na langu wote shangwe. Tukilima turuka everybody. Wala mtumishi sema.
Magufuli has literally led every war from the front, and he has a solution for everything, it seems.
Mimi huwa na msemo kule kule, hapa kazi tu. Tunataka tufanye kazi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
So perhaps when he jetted in for his maiden visit over a year since he was elected, many expected his prescription to be administered locally. They held a closed-door meeting with his host, President Uhuru Kenyatta, a frustrated head of state, his foot soldiers having let him down completely, especially in the war against corruption. When the meeting was done, a press conference was held, and here President Kenyatta steered off the corruption talk. Magufuli did not.
Tunajitahidi kupiga vita ufisadi na tunafanya kwa nguvu zote katika kuhakikisha kwamba Watanzania na Tanzania yetu iende mbele.
But what makes Magufuli so present? He's a hands-on president.
This began soon after he was sworn in. Magufuli confronts challenges himself and not through his officers, a style that has been described by some as tiring and confrontational, a place below the stature of a head of state. But that is his style.
Mnaletewa vifaa mnaviua ili kusudi vikafanye kazi kwa watu binafsi.
Having worked in the public sector long enough to understand the bureaucracies in the government, from the Minister of Finance to the airport, the health sector, and the Tanzania Revenue Authority, Magufuli has made inroads, and most of the time he understands the problem beforehand and seeks to find a solution with the immediacy it deserves. Incidentally, these are some of the ailing sectors, the source of headache for his Kenyan counterpart.
Ladies and gentlemen, what do you want me to do? Niwaulize.
Tough suggestions have been made. The Magufuli hands-on prescription will do, some radical ones too. In fact, some like lawmaker James Nyikal believes the president has an answer.
Do you expect me? What do you want? You want to go and set up a firing squad at Uhuru Park so that people can be happy?
If you are caught, you lose your life.
All right.
Then people will start to, that will be a conditioning.
After Magufuli leaves the country, the hope that Kenya learned one or two things from the career public servant remains behind. In the meantime, the president remains tight-lipped on the most recent scandal, the 5 billion shilling question touching on his flagship health project that brought hope to mothers and potential mothers all over the country. Ken Mijungu, NTV.
Out of stress. Don't allow anybody to take you into depression, because when you die, hear me and hear me good, the moment your body has been interred, people move on to other things. So please, while you're on earth, think about legacy, but don't concentrate on people who want to take you into depression, people who don't appreciate you. Stop forcing yourself in spaces that you are not celebrated, but you can tell they're just tolerating you. Move on. Let me tell you, when you die, people will move on so quickly. It's
Peke yangu sitaweza, safari ndefu ya shida, peke yangu sitaweza kufika Yerusalemi. Nipe nguvu za kushinda majaribu ya dunia, safari njema na Bwana, nahodha wa roho yangu.